Hawa ni miongoni mwa madaktari hao ambao Jumatatu hii wameendelea na kambi yao mkoani Arusha, ikiwa ni mkakati wa kufikisha huduma za kibingwa karibu na wananchi.
Kwa madaktari bingwa ambao wamefika kwa mkoa wa Arusha wako 35, ambao tuna daktari wa watoto bingwa, tuna daktari wa ganzi na usingizi salama, tuna daktari wa magonjwa ya ndani, tuna daktari wa upasuaji, tuna daktari wa magonjwa ya wanawake. Kwa hiyo mnaweza kuona ni namna gani ambavyo tumejipanga.
Itatoa fursa kubwa kwa wananchi wetu ambao wako kwenye maeneo ya chini kupata huduma ambazo wangeweza kutumia gharama kubwa kuzifata, aidha wengine waje Arusha au wengine wasafiri waende KCMC au wengine waende Muhimbili, Dar es Salaam na kadhalika.
Wengine wameshuhudiwa mkoani Manyara katika wilaya ya Simanjiro, ambako baada ya madaktari hao kufika wamebaini kuna tatizo la upungufu wa damu na homa ya matumbo kwa watoto.
Tatizo linaonekana ni kwa watoto wengi kidogo, hivyo itabidi tuongeze katika kasi ya utoaji wa elimu kwa wazazi ili waweze kuboresha hali ya maisha kwenye kaya zao, ambayo ndio itaweza kutatua hii changamoto ya upungufu wa damu. Lakini pia baadhi ya watoto nimegundua wana tatizo la homa ya matumbo, na yenyewe pia inachangiwa na uhalisia wa wenyeji tunaohudumia. Wengi ni Wamasai ambao kwa kacha yao wanatumia maziwa mengi hawajachemsha.
Nako mkoani Kilimanjaro, jopo la madaktari hao limeweka kambi katika wilaya ya Same, ambako kumebainika kuwa magonjwa ya wanawake yanaonekana kuongezeka kwa kasi.
Uwepo wa huduma hii ya mabingwa utatusaidia sana wilaya yetu ya Same kwa sababu tuko mbali sana na hizi hospitali kubwa za kanda, na wagonjwa wetu wengi wanalazimika kusafiri kwa umbali mrefu. Kwa hiyo kwanza itawapunguzia gharama wananchi ambao walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda kufuata huduma za ubingwa.
Lengo ni kwamba tuweze kushare ideas, tuweze kuwapa utaalamu ambao unatakiwa wananchi wapate ili waweze kupata huduma bora.
Lakini magonjwa yanaongoza sana ni magonjwa ya mama, afya uzazi na mama na mtoto. Kama tunavyofahamu ndio actually wakina mama ni wengi nafahamu, na wana mambo mengi, na uzazi ndio kinachukua nafasi kubwa katika vituo. Kwa hiyo magonjwa yale ya afya uzazi na mama ni mengi zaidi, ingawa na mengine pia yanafanyiwa kazi.
Hayo yanaendelea wakati ambapo serikali inasema mpango huu umeleta faraja kwa wananchi ambao tayari wameshafikiwa na huduma zinazotolewa.
Tangu tumeanza zoezi hili nililizindua Iringa tarehe 6 mwezi wa 5, zaidi ya watu 20,000 wameonwa na watu wamepata matibabu makubwa. Unaona mtu ameteseka miaka 7, kuna watu walikuwa hawaja. Kwa mfano Iringa, Uziti Iringa, Dr. Bundala, tunakuta kwa mfano kuna vifaa vya watoto wachanga vipo lakini havitumiki. Madaktari bingwa wamewezesha vifaa sasa vinatumika. Kuna baadhi ya hospitali zilikuwa hazifanyi upasuaji lakini watu wamejengewa uwezo. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme hawa watu sisi hatuwalipi chochote zaidi ya posho ya kujikimu. Kwa kweli mmeonyesha uzalendo, mmeonyesha utu na ubinadamu kwa Watanzania.
Mpango huu wa madaktari bingwa na bobezi umelenga kuzifikia halmashauri zote 184 nchini. Raymond Nyamwihula, Azam News.